Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Tunafahamu kwa sasa hivi kwa upande wa klabu ya Simba inakwenda kumalizia mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Baada ya hapo wachezaji watakwenda kwenye timu za taifa, lakini tayari ndani ya Simba kuna wachezaji ambao mikataba yao wameshamaliza, hivyo tayari klabu ya Dar es Salaam Africans imeanza kutazama wachezaji muhimu ndani ya klabu ya Simba ambao hawajaongezewa mikataba ili waweze kuwasajili. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans ni kwamba tayari wamezungumza na wachezaji wawili kwa ajili ya kuwafanyia usajili na kutumika kwa msimu ujao. Mmoja ya wachezaji hao ni wachezaji ambao wamekuwa ni muhimu kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba, hivyo Yanga kama vile wanafanya kokomoa kwenye upande wa usajili ambao wanaofanya. Moja ya mchezaji ambaye tayari klabu ya Yanga wameenda kuongea pia na wakala wake kwa ajili ya kumfanyia usajili ni Mnyarwanda mshambuliaji Meddie Kagere ambaye mpaka sasa hivi ana jumla ya mabao 11 ambayo ameweza kuyafunga kwenye upande wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na mkataba wake tayari umeweza kumalizika ndani ya klabu ya Simba. Lakini jambo ambalo linafanyika ni kwamba tarehe 1 Julai mkataba wa Meddie Kagere utakuwa umemalizika rasmi, lakini pia ndani ya klabu ya Simba hawajaweza kumuongeza mkataba na hawajaongea naye kuhusu kumsainisha mkataba mwingine mpya. Hivyo klabu ya Yanga imeona ni wakati sahihi wa kuweza kuzungumza na Meddie Kagere pamoja na wakala wake ili waweze kumtumia kwa msimu ujao. Na tunafahamu kwamba Meddie Kagere amekuwa na kiwango bora sana ndani ya msimu huu, lakini vile vile msimu uliopita na misimu yote miwili ambayo imepita ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambaye ameweza kuchukua ufungaji bora. Lakini pia safari ya Meddie Kagere ndani ya klabu ya Kiyovu mwaka 2005, 2008 ikacheza Mukura pale, 2010 ikacheza Polisi, 2012 ikacheza Zaris, 2013 ikacheza Kiyovu pale, lakini pia 2014 alicheza Albania kule ndani ya klabu ya KF Tirana, 2015 akajiunga na Gor Mahia, baadaye 2018 akajiunga na klabu ya Simba Julai 1, ambapo pia alisaini mkataba akiwa ni mchezaji huru. Lakini ndani ya Simba wakamwongeza mkataba wa mwaka mmoja ambao tayari na wenyewe unamalizika Julai 1, 2018, ambapo tayari klabu ya Yanga imeingia na kuweza kutaka kumsajili kwa ajili ya msimu ujao. Japo watu wengi pia wamekuwa wanajiuliza kwamba ndani ya Simba ni kweli amecheza vizuri ndani ya misimu mitatu kutokana na umri wake, je, anaweza kufanya vizuri pia ndani ya klabu ya Yanga kwa msimu ujao? Mpaka sasa hivi umri wa miaka 34. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatazamwa kusajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Africans, huyu ni mchezaji ambaye amekuwa anasimamishwa mara kwa mara ndani ya klabu ya Simba kutokana na masuala ya utovu wa nidhamu, ni Jonas Gerard Mkude, kiungo ambaye amekuwa na wakati mzuri sana ndani ya klabu ya Simba tangu mwaka 2011 ambapo ameanza kuichezea mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 28. Yanga tayari inasemekana kwamba amesha saini kandarasi ya miaka miwili kuichezea Yanga kwa msimu ujao. Hivyo ni suala la muda tu kwa sababu tarehe 1 Julai ndivyo mkataba wake utakuwa unamalizika. Hivyo klabu ya Yanga huenda ikamtangaza hata kabla ya dabi ya Kariakoo siku ya tarehe 3, mchezo haujachezwa, huenda pia Jonas Mkude akawa tayari ameondoka kambini ndani ya klabu ya Simba kutokana na mkataba wake tayari mambo yamekwisha. Hivyo Yanga wachezaji hawa wawili wanawatazama kwa ajili ya kuwatumia kwa msimu ujao, ila Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye ni uhakika tayari amesaini kandarasi, lakini jambo ambalo bado haliwekwi wazi kwa sababu mkataba rasmi unamalizika tarehe 1 Julai. Hivyo haitakuwa vizuri kuzungumza mapema kuhusiana na mkataba wake kwamba tayari amesaini Ikiwa bado mkataba wake unaendelea kuwemo ndani ya klabu ya Simba, yani Julai 1 unamalizika. Hivyo ni wachezaji wawili Meddie Kagere pamoja na Jonas Mkude wanatarajia kwenda kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Africans Julai 1 wakatangazwa ndani ya Yanga, au baada ya ligi kumalizika tarehe 18 wakaweza kutangazwa. Lakini pia kwa upande wako, kwa usajili wa wachezaji hawa wawili ndani ya Yanga endapo ukakamilika moja kwa moja, unadhani ni mchezaji gani ambaye anaweza kaonyesha kiwango safi zaidi? Hapa anazungumza Jonas Mkude lakini pia na Meddie Kagere. Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Mimi naitwa Charito Jeiara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi uweze kusubscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari mbalimbali za kimichezo.